My guys, my people, welcome to Light Radio. Today niko na guest hapa moja hatari sana. We were talking about matters of politics with him. Sometimes ananipeleka chenga kidogo namna this namna ile. So just have a guest in studio, that is David. Welcome to our studios today.
Nashukuru sana.
Ehe.
Asante. Thank you very much, man.
So feel welcome.
Thank you.
So I'll just take you through what has been trending throughout the country. So tukupeleka namna this namna this with our guest here concerning some different topics. First we can start with updates concerning TSC Nancy Macharia. Alisema kwamba 314 out of 314 117 teachers applied for 46 vacancies. Commission to hire 20,000 intern teachers by January to boost human resource. So David, unaonaje maana? Because recently nani alisema, the CS of Education alisema kwamba Kenya iko na uhaba wa walimu. Unaona hapa tunaambiwa kwamba walimu wamekuwa wengi, 314 wale apply out of 20 vacancies. So wewe unaonaje maneno?
Me personally, I can say the ministry itself, it's really dormant. Me, I can tell you for once, now sahi kunaendelea mtihani za KCSE.
Oh, so all success to the candidates.
Yeah, yeah. Shout out to all candidates, yeah.
Shout out to my guys naniga pale home na shout out pale sana. Na nitawasoma tu hapa tuone wale tunawa shout.
Yeah.
Kwanza let me shout out to my school, Sachangwan High School. All the best to all the candidates. What's your high school?
Yeah. High school yangu ilikuwa Langa High School iko hapa.
So you are shouting them to no, shout here.
Yeah, have success to all candidates. I'm hoping hamta to let down. Tuliakisha hapo moto huko.
Wasisahau kama wakusoma.
Hamtajua, mtajua mjui. Itabidi tu mmeng'ang'ana hivyo. Hamwezi angusha ligi hivyo. Yeah.
Anyway, coming back to this story, unaonaje hii maneno?
Mi maneno ninasema aje, my view is that the whatever the educational industry has not actually the industry, the ministry itself has not been active, and I believe that hii kitu hawako wamejipanga and bring it out from Magoha, nini, bring it out of Magoha. He was very active and he saw this thing go through. I believe if there was somebody like Magoha age see something through, like the inaitwaje, the hii curriculum, hii curriculum ya the CBC coming up currently, ige go through very smoothly with such kind of a person.
Story ya JSS, CBC. So concerning tunasema la wanasema kwamba the CS Julius Ogamba Migosi of Education anasema kwamba kuna uhaba wa walimu nchini Kenya, na yeye tunaona ya kwamba TSC Nancy Macharia CEO anasema ya kwamba ile 20 slots yenye ilikuwa, alisema 20 slots, you can just confirm it. Alisema kwamba hiyo 46 vacancies yenye ilikuwa nataka kujazwa na wenye wali apply ni 300 300,000 314,117 100 ndio wali apply.
20K.
So na walikuwa wanataka tu 46. So ni irony ya kwamba CS anasema kuna uhaba wa walimu, TSC inasema kwamba walimu ni wengi na wana kazi.
Yeah. Wamejaa. I believe that hakuna hiyo connections.
Connection,
There's a lot of miscommunication and there's hata saa hii we don't know what's happening.
miscommunication.
Unasikia huyu amesema hii, huyu amesema hii. Some others are saying it just to protect their name, their reputation. Others hatujui kama ni nini.
Ni maneno inaenda aje?
Yeah.
So moving on to the next story concerning ya KRA. KRA kwanza umenunua simu?
Yeah. Thank you.
Because this story, my people, ni shocking sana.
The new ones.
KRA, so the next story is concerning KRA. KRA to track mobile phones in new tax compliance push from itaanza January. Communication of Authority walisema kwamba dealers to uploading IMEI numbers to all device to tax man portal. So hiyo nini wa upload hiyo IMEI yenye inakuwa kwa simu ya kusoma the details ya simu. So utakuwa ukitumia simu yako kama hii simu hapa ni shout, ni simu kubwa, iPhone namna this.
Yeah.
So ni mimi peke yangu naweza afford kununua hii iPhone. So in this iPhone of mine ya kwamba kuna device huko ndani ya IMEI watakuwa wakisoma kama natumia transaction kuona ndo apige tax.
Yeah.
So to Davis, unaona je maneno? Zakayo ameamua azidi kupanda mti kutu tax mpaka kwa our mobile phones.
I don't think that this guy is fair because it's even against the constitution. I believe that hii kitu that, yeah.
So data protection, how data zetu zitakuwaje safe?
Kwanza kuna wale watu wanafanyaga inaitwa nini, hawa vijana wa nini?
Our data.
Forex.
Ehe.
Jao ndo maybe asipigwagi tax.
Ah, bas sasa huyo hata katamramba hapo.
So what's your views concerning the KRA thing?
I do not support it at all, at all. It abuses people's rights and privacy. I don't want it. I personally, nimeongea na mum, alisema wa wa wa, heri ninunue kaduda sasa.
Kaduda sasa.
Oni hii kitu, she doesn't want to hear anything about it. Heri atumie kaduda because sahii kamemramba, amekunywa hadi housing levy
Housing levy kwanza court ilisema kwamba ni constitutional just recently. Na kukakuwa na nini ingine hapo, katuni ingine wakisema miti imekatwa hivi, then wakakata wakasema wakaweka bandage ya kusema kwamba zakawa zidi kukaa huko juu.
Sa labda mshahara inakuja na six figures, inakufikia na ikiwa sijui 10K and you're wondering how will you use it.
Mostly the police. Kwanza the police wanaumia sana because mshahara ni ile ile kidogo.
Yeah,
Niliona walikuwa waliongezewa almost 2000 and something waliongezewa, lakini wakikatwa yote inaenda
sasa haitawafikia. Actually ilikuwa tu inyonywe.
kidogo.
Inyonywe.
Oi, hii Kenya yetu hii, sijui tutafanya nini.
Wataendelea tu kuchukua hongo tu.
So moving, the next story ni concerning Nyamira County. Nyamira. Wanasema aje kwa watu wa Nyamira wanasalama aje? Mimi najua tu wanasema moja Inju Teba. Hii ndio kikisi moja tu najua. Inasema Inju Teba. So moving on, this story ya concerning Nyamira County inasema Nyamira County Assembly impeaches Speaker Enoch Okero over claims of impropriety. 24 MCAs walivote in support ya kumtoa na 11 waka abstain, yani wakakataa kuvote. So inaonekana tuko msimu ya impeachment, impeachment, impeachment.
Impeachment ilianza kitambo sana. Wakati wa governor wa Kawira, Nakuru hapa kulikuwa na mascandals, juzi walianza sijui kupigana.
Kawira. Ya Kihika. Naona Nakuru walibadilisha the majority leader.
Yeah.
Walibadilisha the majority leader because walisema alikuwa close friend to the governor of Nakuru.
So there is a lot of nini scandals kwa sana sana kwa county.
Tukaenda Kericho tena, Kericho, governor wa Kericho alikuwa anataka kuimpeachiwa, Senate ikamuokoa.
Unakumbuka ule wa Nairobi sijui hadi walimfungulia wakamfungia nini kitambo kiasi.
Nani Sonko?
Yeah. Wakamfungia hadi deputy, wakaimpeach hadi deputy.
Ikakuwa ngumu, Kananu akachukua hiyo kiti.
So I believe it's not fair for these people. Kama kunaga hiyo, it's more of power, ni kama inapiganiwa power, who has a say than this one.
Power angles.
Hakuna hiyo kuelewana and everything.
Nadhani currently tuko kwa msimu ya impeachment ya the Deputy Rigathi Gachagua.
Yeah.
Riggy G, wamesema Riggy G, mlima wataguza mlima.
Oh, yeah.
Wamesema wataguza mlima mzuri.
Wameamua kabisa.
So kwanza ni impeachment kwanza ya Deputy President Rigathi Gachagua. Just recently nimeona ya kwamba court imepitisha hiyo story ya wamesema the judges wamesema hiyo kesi hawezi jiondoa kwa hiyo kesi. Riggy G alikuwa amesema kwamba the three judges wajiondoe. So just recently developing story inasema kwamba Gachagua concerning Deputy Gachagua impeachment, Justice Eric Ogola, Anthony Mrima and Frederick Mugambi reject application to recuse themselves from hearing the case. Walikuwa wajitoe kwa hiyo kesi, but wamesema watajitoa, wataenda kaende kaende.
Kulingana na mimi, first he was against them vile walichaguliwa na deputy, how
DCJ, Deputy Chief Justice.
that bench was nominated by the deputy. So and it was not clear itakuwa aje mmoja wao mwenye anafaa kuongoza hii ana nominate hiyo usiku, literally kama ofisi zimefungwa. And I was listening even to the former attorney general, alikuwa anasema, yeah, anasema what is the work of the deputy if it's not to deputize the president of
Githu Muigai. The president.
the judiciary.
The judiciary.
I believe that hakuna maelewano and everything. Then the Riggy G is also insecure kama walimfanyia hivyo kwa Senate and hata sisi tukiangalia hii kitu, mi ningemtetea tu, ningesema, ah, huyu msee ako sawa tu, ni kuonewa anaonewa. Na bado MPs kuna kisemekana kulikuwa na gunia ilipitishwa hapo and everything. I believe that he is also insecure and he doesn't trust.
So just a matter of wait and see, tuone venye mambo itaenda.
Yeah.
Ah, okay. So moving on to the next story, my guys, my good people there, na mzidi kusubscribe in this channel pole pole tuweze kuzidi kusonga. So concerning another thing concerning High Court blocks President Ruto's proposal together with Commission of Universities Education and CS for approving Kianyaboru as the location of proposed Nyamira County University. So ile Nyamira County University yenye ilikuwa proposed na the president anasema kwamba Nyamira inafaa ikuwe na university yao. So High Court ikapiga nyundo ikasema ya kwamba wafai, ilikuwa unconstitutional. So tunaongoja tuone.
Yeah.
So nadhani the current president, Dr. Ruto, amepitia a lot of court and constitutional things zimesimamishwa mingi sana na court.
Yeah.
So unaona aje Imani Davis, because court imezidi kugonga hii serikali kushoto kulia.
Yeah. One thing is that the government has defy a lot of court laws, court orders recently. Paka wanaulizwa what kind of government is this. But another thing, looking at Nyamira County, Nyamira University,
Na kuna Kisii University
yeah, kulikuwa na Kisii University.
iko bado nadhani, si instead of building Nyamira University, na nadhani wangetumia just one Kisii University.
Iko? No, I believe that was another strategic ya Kisii University is so flooded. Nilienda huko juzi and yeah, it's overpopulated and I believe hakuna ile stability ama there's no that comfort or an environment to nini these students.
So overpopulated na wanafunzi ni wengi.
So I believe it was another thing ya kutoa wanafunzi kutoka Kisii University kuwahamisha Nyamira University and also kuincrease the kunini university.
Kuhamisha.
I believe kuna huyu anaitwa the previous educational minister, Machogu.
Nani huyo? Machogu.
Yeah, yeye ndo
Sababu ni home county, si ndio?
ali home county, and I believe that kuna kadrama kengine hatujaielewa ya why are students flood are overpopulated in Kisii University, and yet they are also huko side za Nyanza. Kuna hii university ya Nyanza inakuwa gani hiyo?
Yeah. University Nyanza Maseno.
I believe ni Maseno. Haina wanafunzi, they are less. Why, mbona uchukue watu kutoka Nakuru wapeleke Kisumu and yet they can also, yeah, in a different school.
Na kuna university. So concerning the next story universities, recently Moi University na sahi wako nyumbani bado. So kulikuwa na story ya strike wakaenda nyumbani. So bado hawajarudi. So concerning the Moi University, alikuwa anasema ya kwamba the school imeshindwa kujirun yenyewe. So sijui shida nini. Wanasema management. Kuna wakati walikuwa wametumia do mingi kuunda hiyo gate yao. Sijui.
Sijui some million.
Millions hataki the quotation of figure tu na hapa.
We are not sure hiyo iko wapi.
So moving on to the next story concerning IEBC. Jana, the previous day, the US ambassador Meg Whitman alisema kwamba alikuwa ameenda kwa IEBC akasema kwamba the IEBC, according to Meg Whitman, the IEBC ability to support democracy in Kenya is at risk without recruitment of commissioners or parliamentary to provide the IEBC with funding for vote registration by elections. By election, najua by election, najua sahi kuna constituency mingi zina run without MP.
MPs, MCAs, some are missing.
Ofi kuna ile ingine MCA. Akasema kwamba another activities.
Yeah.
Sasa hiyo ni Meg Whitman alisema jana atatumia, ata support the IEBC. Walikuwa na jana CEO IEBC Marjan Hussein Marjan at the Anniversary Tower. So what do you view things, sorry, IEBC, because IEBC kuna constituency right now as you are speaking, kuna constituency haina MP, haina MCA.
Yeah.
Hawa watu wana survive aje?
Yeah.
Is it a political castigation ama unaona aje?
Mi nasema hii kesi lazima tuangalie from the roots, from root side. From the beginning when nani alitolewa, huu mtu, shout out to Chebukati.
Chebukati. Shout out Chebukati.
This guy alitufurahisha sana. So nini, as much as nini, ningeomba sana angekubali hiyo kitu sana.
Arudishwe hapa. Contract iliisha.
Angekubali hiyo kitu alipewa na Uhuru, hatungekuwa pahali tuko. But anyway, one thing I believe that immediately age resign, you remember the president saying atarudisha IEBC immediately akirudisha nini, and hadi wa leo Tunapigiwa tu stori za jaba hapa.
Immediately. Stori za jaba. Nadhani am I right to say that the president or the members of parliament are afraid of bringing back IEBC because kulikuwa na ile story ya maandamano ya maGen Z ilileta shida. Kama ukuparticipate hiyo maandamano, if there's a day that it will run in history, ni story ya maGen Z walijaa kila pahali. Ai, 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 ai. So nadhani walisema kwamba they want to recall all the members of parliament. They want to recall also the president. Arudi wapi? Ground. So nadhani oh, is there a fear that according to my own view, is it that the president anatumia this way ya kwamba wasilete IEBC haraka because IEBC watapelekwa nyumbani? Wanajua Kenya sahii nini watafanya recall ya ku recall all the members of parliament
Walisema wataficha ID.
ya wazazi. So parents, those who are watching, parents, tafadhali weka ID yako mzuri, Gen Z wako asichukue. So how Davis, unaona je maneno? Ni political like the president ama the MPs are afraid of constituting IEBC?
Currently, the parliament has a reputation of not listening to their own people, and people want to impeach them. And hiyo kitu ikipitishwa sana, people, The IEBC ikiletwa hapa sana, watu wataanza kusema, "Wewe wewe, mimi MP wetu kama huyu wa Nakuru ilibidi amebidi ameandika 'I am sorry.'
Ikipita, ehe.
He had to apologize.
Kwa hatusemi ni nani, kama unamjua unamjua.
He had to apologize to the people."
Unasema to that just recently kuna member of parliament alifukuzwa kwa bar huko Mount Kenya. Alifukuzwa kwa bar because ya kuimpeach Gachagua. Akaambiwa, "Go, go, go away." Alifukuzwa kwa bar.
Na ule wa Molo kuna vile hadi kwake kulifanyiwa ile kitu.
So lakini walifanya mbaya.
Yeah.
We are not preaching watu wafanye hivyo. Let us do things correctly. Kama hutaki your own MP, uko na hiyo kura yako. 2027, let us come out in all the numbers. Tuwatoe waende nyumbani. Haisuru ni sawa. Nadhani kitu ingine imeenda next ni mambo kama ilikuwa shoka. So another thing developing story ni ya kwamba CS, cabinet secretaries, governors will be assigned two official cars. Mark that, two official cars. While members of board parastatals will use private cars and seeking reimbursement in proposed radical changes by the National Treasury. So National Treasury, nadhani John Mbadi ameanza kufanya jambo. Amesema kwamba wale magavana, ma cabinet secretary watumie gari ngapi? Mbili official ya serikali ya kureduce the cost of fueling. Unajua wanaendesha maguzzlers. Maguzzler kubwa sana. So unapita barabara, ai, inabidi unawasongea kwanza because they are using guzzlers of vehicles. So Davis, unaona je maneno? Is it a good way ama ni mambo mbaya?
Hii kutoka kitambo sana ilianza kuongelewa wakati wa Kibaki, unakumbuka Passat.
Kwanza wakati wa Uhuru, I think so when Uhuru was the minister, alisema kwamba they use Volkswagen Passat because I kutumia
Ni ilikuwa Kibaki ama Uhuru?
Uhuru was not the president.
Uhuru.
I think so he's a minister, alikuwa minister wakati huo.
Yeah, okay.
So nadhani walisema waanze kutumia Volkswagen Passat, lakini nowadays naona ni V8, Lexus.
Mkono sasa hii
Kwanza there's somebody using Lexus, the latest one right now.
Ehe.
Na kwanza hiyo after juzi, after swearing in ya the ministers, then imagine new ministers waliawardiwa, some of them were given this 2024 Land Cruiser V8.
Oh my. Oh my God.
Na kwanza nakumbuka that day wakati tunasema we have inherited a country or as you can say, kuna ile jina alitumia, we have inherited empty coffers in our treasury. So yenyewe tunaona yenyewe ni empty coffers on our roads.
Yeah.
Ni empty coffers.
Mi hata sijui kwa nini wachukue gari mbili ama tatu ama more than two. I don't believe that it's even fair. Maybe two because labda kuna bodyguard and everything, na hiyo ingine ikuwe private one and everything. I believe two, mbili zinatosha.
Zinatosha.
Why do you need three?
A lot.
Kwani what's happening?
What else? Nadhani lastly tukimalizia, concerning hiyo story ya term limit. Naona Cherargei anataka term limit iende 7. Karungo wa Thang'wa anasema term limit irudi 4. So lastly we finish, what's your view concerning that? Unaona aje, ireduce ama ipunguzwe?
It's unconstitutional. Both reducing it and increasing it. It's still unconstitutional. Tubaki na yetu tano, we are not, sisi si watu wa US, tubaki nne, or neither we are a different country, we are Kenya.
Baki na tano.
Let's appreciate our term limit. Our constitution is also respected Africa wide and worldwide. Why should we change the constitution?
Change mbona?
Unaona sahii vile tuna imess sahii, everybody is still complaining, and wakati wa Uhuru nobody complained.
Inakuwa ngumu. Alekea.
So I believe that tubaki tu na constitution yetu vile iko iko, ibaki hivo.
Ni yetu tu. So that has been Davis Davis. Tunasema thank you so much for coming to our studios. Na next time tukikuita unakimbia mbio mbio tena.
Asante sana.
Tuzidi kuzungumza.
Nashukuru.
So we'll just keeping you updated on what's trending in this country. Unajua hii Kenya unaweza toka online upate mlishauzwa na mjui. So us as Light Radio, in partnership with my also official page Coolkid Media across all platforms, will also be there to give you what's trending in the country and what has been there. That has been our show that is concerning the trending topics. Now you are up to date currently this Friday. Na leo ni Friday, watu wasipate sana. Msienda kupate sana msahau weekend ni refu.
Msisahau bwana.
Msisahau. Na bado mtapigwa tax.
Hata sahii economy bwana haikuruhusu.
Hairuhusu. So shout out to my guys, our viewers pale. Shout out tutasoma comments next time round tukianza this show, tutasoma comments tuone namna gani. Adios.